Sisi tuko katika kiwanda cha Pipe Industry. Tupo kwa lengo la kuangalia hizi cable inaonekana kuna sehemu zimepanchi, hazileti power, na tuna mashine yetu ya meja ili tuta confirm kama hizi cable zetu zitakuwa zimepanchi au hazijapanchi. Karibu na mashine yetu hizi, hii inaitwa cable locator. Hii mashine yetu hii ipo hapa kwa ajili ya kulocate cable sehemu gani imekatika au sehemu gani imeshort. Kwa hiyo tutatumia mashine hii, lakini kwa tunatumia meja tujiridhishe ili tuangalie kweli hizi cable zetu zimeshort pamoja au hazija short. Kwa hiyo tutaseti voltage ya 5000. Baada hapo tukiseti voltage ya 5000 tutapick pima. Cha kwanza kwa tunataka kutest yenyewe kwa yenyewe hapa. Tumeona ina approach to zero. Kwa hiyo hii imelink. Tunaenda line ya kwanza imeonekana ime ground na neutral. Line ya pili ime ground na neutral. Line ya tatu ime ground na neutral. Kwa tuanze laini ya kwanza na laini ya pili imepiga, laini ya kwanza na ya tatu imepiga. Tunakuja laini ya pili na laini ya kwanza imepiga. Kwa hiyo general inatuonyesha hizi line zetu zimepiga. Tukipiga na bodi ya panel inaonekana imepiga kwa kuwa hii na earth ya ground. Kwa hiyo ina imerudi. Tunakuja tena hii line ya neutral na bodi ya panel imepiga. Neutral line 1 na bodi ya panel imepiga. Line 2 na bodi ya panel imepiga. Line 3 na bodi ya panel imepiga. Okay, tuangalie sasa neutral na hizi stranded zimepiga, zimepiga, zimepiga. Kwa moja kwa moja tunajua hizi cable zetu kule zimelink pamoja na hizi na short circuit. Kwa hiyo sasa tutajaribu kuangalia, tufuatilie moja moja, tu clamp ili tujue ni eneo gani limeweza kufanya nini, imeshotisha ili iweze kutudetect, si ndio? Kwa hiyo tutatumia cable tracer, tutachukua cable moja, kwa kuwa zimelink pamoja hizi, tunaweza kuchukua mashine yetu tukaifunga mara mbili ili tuifuatilie, au tukaifungia power kupitia ile mashine tukaipigia hii ili iweze kutransmit vizuri. Kwa hiyo nadhani tuendelee na zoezi lingine.